Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo ni siku nyingine ya Jumapili ya tarehe 2 katika mwezi huu wa pili. Tunaendelea na masomo yetu ya Biblia. Nataka tu nirudie kukukumbusha kwamba masomo tunayoendelea nayo ni zaidi sana ni masomo yale ambayo yamekuwa ni adimu, yamefichwa, hayajawa wazi, na mengine yamepotoshwa, hayafundishwi ipasavyo, hayafuati kanuni, yako nje ya Biblia na yamezoeleka, yamegeuka kuwa mapokeo. Hayo ndiyo tunayoshughulika nayo katika masomo yetu yote. Ndio maana napata maswali mengi sana, kwa sababu watu hawakuzoea, mengine wamefundishwa tofauti na mitazamo tofauti, na nimekuwa tayari kufanya jambo hili kwa sababu hiyo. Leo tunaendelea na somo lingine la ambalo linasema linahusu uzima wa milele. Linasema uzima wa milele. Unaweza ukajiuliza, uzima wa milele nalo ni somo? Nalo ni somo gumu la kujifunza? Mbona linaeleweka, kila mtu anatafuta uzima wa milele? Lakini tunapokwenda katika maandiko tutaona upotofu uliopo katika somo hili la uzima wa milele. Uzima wa milele ni tumaini la kila Mkristo. Kila Mkristo anategemea kupata uzima wa milele. Lini? Atakapofika mbinguni, siku ya mwisho, ndipo anategemea kupata uzima wa milele. Uzima wa milele ni uzima gani? Nikurudishe kidogo katika historia. Mungu alipoumba mwanadamu, aliweka na bustani ya Eden. Katika ile bustani aliweka miti miwili katikati ya bustani. Kulikuwa na miti mingi, miti mingi ya kuliwa, yenye kutamaniwa kuliwa. Ndivyo Biblia inavyotuambia katika sura ya 2 ya Mwanzo. Kulikuwa na miti mingi ya matunda ambayo ilikuwa ya kutamanika. Lakini kulikuwa na miti miwili ambayo ilikuwa ni ya tofauti. Mmoja ulikuwa ni mti wa uzima na mwingine ulikuwa wa ujuzi wa mema na mabaya. Tukitambua wazi kwamba Agano la Kale lilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale lilihusika na mambo ya mwili yanayoonekana, vitu vinavyoonekana kwa macho. Lakini Agano Jipya linashughulika na mambo ya kiroho. Mti wa uzima unasimama badala ya Yesu. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa unasimama badala ya Shetani. Ilibidi mwanadamu achague kwenda upande huu au upande huu. Kwa bahati mbaya, Adam alichagua kwenda upande wa mti wa ujuzi. Ujuzi unaleta dhambi, lakini uzima unamtegemea Mungu. Akawa amevunja ile amri ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akapoteza mahusiano na Mungu. Kwa sababu hiyo tu, badala ya kula mti wa uzima, akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanadamu ametengenezewa kuwa mtu mwenye uzima. Uzima ni upi sasa? Uzima ni ule wa kuishi na Mungu, ule wa kuelewana na Mungu, kushirikiana na Mungu, kumjua Mungu, kuwa na mahusiano na Mungu. Alipokosa kula mti wa uzima akala mti wa ujuzi, alifukuzwa katika bustani, akapoteza uhusiano na Mungu. Kwa maneno mengine, alipoteza uzima. Alipoteza uzima. Na Biblia inasema siku utakayokula utakufa. Kifo gani? Kifo cha kiroho. Alikufa kifo cha kiroho, alipoteza mahusiano na Mungu, alipoteza uzima, alikufa siku ile ile, akabaki na uhai. Watu wengi tukisema tutofautishe tofauti gani ya uhai na uzima. Uhai, hata mnyama ana uhai. Hata mnyama ana uhai, lakini hana uzima. Kwa maana ya kibiblia, hana uzima, anao uhai. Kwa maana ya Biblia, Watu wasiomjua Mungu hawana uzima, lakini wako hai, ila uzima hawana. Uzima ni nini sasa? Uzima ni wa kumjua Mungu. Uzima ni wa kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, kuwa na utambuzi wa kimungu, kuwa na ufahamu wa kimungu, kumjua Mungu ndio uzima. Adamu alipokula matunda alipoteza uzima, alipoteza mahusiano, alikufa. Alikuwa hai, aliendelea kuishi, lakini hana uzima. Na alikataliwa, alizuiliwa asije akala mti wa uzima wakati amekubali kufa. Ndiyo uzima ulivyo, ndiyo historia. Yesu alipokuja duniani alikuja kuturejeshea uzima. Alitukuta tuko hai, lakini uzima hatukuwa nao. Yesu alirejesha uzima. Ndio maana Biblia inasema Yesu alitukomboa katika mauti, alitukomboa na kifo. Kifo gani? Kifo cha kiroho. Uzima gani? Uzima wa kiroho. Uzima wa kiroho ni nini? Ni kumjua Mungu, ni kuishi na Mungu, kuwa katika mapenzi ya Mungu, kuwa na mawasiliano na Mungu, kufanyika watoto wa Mungu. Ndio uzima wenyewe. Alitukomboa. Alikomboa ule uzima wetu, alikomboa katika mauti, tutoke katika mauti tuingie katika uzima. Kwa hiyo tukiokoka tunakuwa na uzima. Tuko katika uzima kwa sababu tumeokoka. Watu wengine wanasema ni uzima kifo cha mwili. Kama Adamu angepoteza uzima wa mwili, basi Yesu angekuja kutukomboa na uzima wa mwili. Adamu alipoteza uzima wa kiroho. Ndio maana Yesu alikuja kurejesha uzima wa kiroho. Angeturejeshea uzima wa mwili tungeacha kufa, tusingerudia kufa. Leo tunapata uzima, tunafufuliwa upya katika roho kwa sababu Yesu alitukomboa katika mauti. Mauti ya kiroho. Tumjue Mungu, tuishi na uzima. Sisi tuliokoka tuna uzima wa Mungu. Uzima ni kumjua Mungu na kazi zake na kumhofu. Mtu anayemhofu Mungu ni mzima. Mtu asiyemhofu Mungu amekufa, hana uzima. Sasa Yesu, tuangalie maneno ya Yesu. Tuangalie maneno ya Yesu. Katika sura ya kwanza ya Yohana, nilipokuwa najaribu kuchunguza, nimechunguza sana, neno uzima wa milele linapatikana mara chache sana katika kitabu cha Mathayo, Marko, Luka. Hawazungumzi sana habari ya uzima wa milele. Unaweza kupata maandiko, nimepata maandiko kama matatu hivi. Moja liko katika Mathayo, moja liko katika Marko, sijui na moja katika Luka. Uzima wa milele hausemwi. Lakini injili inayosema sana kuhusu uzima wa milele ni injili ya Yohana. Yohana alipewa ufunuo tofauti kuelezea uzima wa milele. Na uzima wa milele anaanza sura ya kwanza kabisa. Anaanza sura ya kwanza kabisa. Sura ya kwanza ule mstari wa 4. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani. Ndani ya Yesu kulikuwa na uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mtu anapokuwa ameokoka tayari ana uzima, tayari ana nuru. Nuru imeangaza katika maisha yake, imeangaza. Ni mzima, anaweza kuona, anaweza kunena, anaweza kutambua, anaweza kuogopa kutambua baya na jema, kwa sababu tayari ana uzima. Mtu asiye na uzima, asiyemjua Yesu, hatambui jema na baya. Ndio maana watu wanaishi katika dhambi, kwa sababu hawana uzima. Wako hai lakini hawana uzima. Katika sura ya 3 ya Yohana, Yohana anasema hivi, mstari wa 14: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15, Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ukisoma katika, tutaendelea kuona maandiko mengine, Yesu au Biblia haijawahi kuweka uzima wa milele kama ni kitu kitakachokuja baadaye. Wala haisemi tukimwamini Yesu sasa baadaye tutapata uzima wa milele. Biblia haijawahi kusema hivyo. Ni kutokuelewa kwetu sisi ndio tunaotegemea kwamba baadaye tutapata uzima wa milele. Biblia haisemi. Ukisoma mstari wa 15 unasema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Haisemi aje awe baadaye, awe anayeamini awe na uzima. Ukiamini unapewa uzima. Uzima wa milele, uzima wa Mungu. Sio uzima uhai wa kuishi na kutembea, hapana, uzima wa kukaa na ufahamu wa Mungu ndani ya maisha yako na kumuhofu na kumtii na kumuishia Mungu. Mtu yeyote anayeamini awe, haisemi atakuwa, wala si jambo la baadaye, sasa awe na uzima. Mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe. Biblia inazungumza kuokoka ni kupokea uzima wa milele. Sio utakuja kupokea uokoke sasa uje upokee uzima wa milele baadaye. Hapana. Uzima unaanza mtu anapomwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni uzima. Yesu ndani yake kuna uzima. Ukimpokea Yesu aliye uzima, wewe una uzima. Nimefundisha katika masomo mengine yaliyotangulia kwamba unajua Yesu hana uzima, yeye ni uzima. Yesu hana haki, ila yeye ni haki. Yesu hana upendo, yeye ni upendo. Unaona? Yeye hana umoja, yeye ni umoja. Ndivyo Biblia inasema. Hana njia, yeye ni njia. Hana uzima, yeye ni uzima. Hana utakatifu, yeye ni utakatifu mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye utakatifu. Sasa Yesu aliye utakatifu akikaa ndani yako unakuwa mtakatifu. Yesu aliye haki akikaa ndani yako unakuwa mwenye haki. Yesu aliye uzima akikaa ndani yako unakuwa na uzima. Ndipo unapoanzia uzima wa milele ndani yako. Sio kitu cha kukingojea kwamba tunamuomba Mungu siku moja tuje tupate uzima wa milele. Hapana. Tuielewe Biblia na lugha ya Mungu. Kuwa na mitazamo tofauti katika Biblia ya Mungu inatufanya tuwe Wakristo dhaifu. Inawafanya Wakristo wawe dhaifu kwa sababu wanakuwa na matumaini kitu ambacho sivyo. Wanaomba wengine na kufunga ili Mungu ajawasaidie kupata uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumjua Yesu na kukaa ndani yake. Yesu ni uzima, akikaa ndani yako wewe una uzima. Mstari sura ya 3 mstari wa 36, 3 Yohana mstari wa 36 unasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Amwaminie yuna uzima. Kusema yuna sio jambo lijalo. Unapomwamini unapata uzima. Unapookoka, unapozaliwa mara ya pili, unapata uzima. Amwaminie yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Watu wasiomwamini Yesu wanatembea, wanaishi, wanafurahi katika maisha ya dunia, lakini wamekaliwa na hukumu. Maana yake ni kama unatembea juu yako kuna hukumu. Ni sawa na mtu anayetembea kwenye pango la mawe, anatembea chini, lakini wakati wowote jiwe linaweza likamdondokea.
Wakati wowote anaweza kuporomokewa na mawe, kwa sababu anatembea chini ya hukumu, chini ya hatari. Lakini aliyemwamini anao uzima, yuna uzima. Ndivyo maandiko yanatuambia. Leo mahubiri yanawahamasisha watu kwenda kupata uzima wa milele watakapofika mbinguni. Kwa hiyo leo wanaishi kwa kubahatisha. Mtu aliye na uzima maisha yake yako tofauti. Mtu asiye na uzima anafanya ovyo kwa sababu ni kama mtu aliyekufa. Maisha na Ukristo yamekuwa dhaifu kwa sababu watu hawajui uzima wa Mungu ni nini ndani yao. Kwamba Yesu akikaa ndani yako ni uzima, unapata utambuzi na kufahamu na kuelewa mambo. Kwa hiyo uzima wa milele unapatikana lini? Unapatikana sasa. Wapi? Hivi sasa tukiwa duniani. Tutaendelea. Kwa nini Biblia inasema wa milele? Maana yake ukiokoka sasa unapata uzima wa milele. Unaendelea, unaendelea. Tutaona maandiko baadaye yanatueleza kwamba hata ukifa wewe unaendelea kuishi. Hata ukifa katika Yesu Kristo bado hufi, unaendelea kuishi kwa sababu ulishapokea uzima wa milele. Katika Yohana 4 mstari wa 24, Yohana 4 mstari wa 24 anasema hivi. Yohana 4 mstari wa 24, labda ule unazungumzia habari ya roho pale, nisichukue muda mrefu kwa sababu unasema Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Halizungumzii uzima, lakini niruke niende ile ya Yohana 5. Niende na Yohana 5. Mstari nadhani nilikosea, niliandika 4:24 lakini ni 5:24. Ni 5:24, sio 4:24. Ni 5:24. Anasema hivi, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Yuna ni neno la, ni present tense, ni wakati huu uliopo. Anayemwamini yuna, anao uzima sasa, wala haingii hukumuni. Sio kwamba hataingia, haingii, manake ni sasa. Hasemi hataingia, anasema haingii. Present tense ni wakati uliopo. Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ameshaondoka kule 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 kwenye hukumu, ameshahama, ametoka, hayuko, ameshaingia uzimani, tayari yuko ndani ya uzima. Unaona maandiko yanavyosema, amekwisha kupita kutoka kwenye mauti, ameondoka, yuko kwenye uzima. Uzima gani? Uzima wa milele. Ndio Yesu aliyekuja kukomboa katika maisha yetu. Sura hiyo mstari wa 39 unasema, 39 unasema, mwachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Watu wanadhani akishika kuchunguza, unajua Wayahudi walikuwa wanachunguza maandiko wakidhani wakichunguza sana maandiko watapata uzima wa milele. Yesu anawaambia mnachunguza maandiko mnadhani humo ndani ya maandiko hayo mna uzima wa milele. Uzima wa milele haumo humo. Upo katika kumjua Mungu na kumwamini Mungu. Upo katika kumjua Yesu na kumwamini Yesu. Kuchunguza maandiko hakukupi uzima wa milele. Mnadhani mtapata uzima wa milele humo ndani ya maandiko, wakati yenyewe yananishuhudia mimi. Wala hamtaki kuja kwangu, mnachunguza maandiko. Mwamini Yesu, mpokee. Yeye ndiye uzima. Akikaa ndani yako tayari wewe unao uzima wa milele. Mstari sura ya 6 mstari wa sura ya 6 mstari wa 33 wa Yohana unasema hivi, 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Uzima gani? Kabla hujapokea chakula cha Mungu huna uzima. Ukipokea chakula kinakupa uzima. Uzima uliopotezwa kule Edeni na Adam ndio tunaopokea sasa. Katika kupokea neno la Mungu tunapokea uzima.
Unakuwa hai, unatembea na uhai, unaishi, lakini huna uzima. Ukipokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, unakuwa na uzima. Ndio tofauti ya uhai na uzima. Mstari wa 40 unasema, kwa maana mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Kila unapomtazama Yesu na kumpokea na kumwamini, unakuwa na uzima wa milele wakati huu wa sasa. Hayo maandiko yanaendelea. 47, nikusomee tena sura hiyo ya 6. 47 unasema, amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Aaminie yuna, sio atakuwa, anao uzima wa milele. 48, mimi ndimi chakula cha uzima. 49, baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Ukishampokea Yesu, ukishakula neno, ukimla Yesu, unapata chakula ambacho hutakufa. Hata ukienda kaburini, Biblia inakataa, inasema hujafa. Maana wewe ulishapokea chakula cha uzima wa milele. Ndio maana Biblia inasema wala hutakufa. Watu wanajiuliza, mbona na Wakristo waliookoka wanakufa tunawazika? Biblia inasema hawafi, maana ndani yao kuna uzima. Yesu hawezi kufa, maana alikaa ndani yao. Wanakufa mwili lakini wamelala, wanaendelea na huduma katika Yesu Kristo. Mstari wa 51, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele. Ukimla Yesu, ukila neno la Mungu likikaa ndani yako, wewe unaishi milele. Hata ukifa wewe unaendelea kuishi. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa nini? Kwa sababu ulishapokea uzima wa milele. Sio utapokea. Wale wanaosubiri kupokea uzima wa milele wako katika hatari. Ni lazima ujenge imani yako kwamba Yesu Kristo tunayemhubiri yu hai sasa, anaokoa sasa, anatoa uzima wa milele sasa, tunamjua sasa. Mstari sura ya 10 kwanza 54, nisome 54, unasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Anao hivi sasa. Sura ya 10 ya Yohana. Sura ya 10 ya Yohana mstari ule wa 10 pia tunaona maneno haya. Kama nilivyosema, Yohana ndiye amezungumza sana habari ya uzima wa milele. Injili nyingine hazizungumzi sana habari za uzima wa milele. Unaweza kupata maandiko mawili matatu basi katika injili zote tatu. Lakini Yohana amesisitiza, alipata ufunuo wa kuelezea vizuri uzima wa milele. Sura ya 10 mstari wa 10 unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tutakuwa nao tele tukifika mbinguni? Hapana, tunakuwa na uzima wa Mungu tele hapa duniani. Tele, tele manake ni matajiri wa kumjua Mungu, ni matajiri wa mambo ya Mungu, ni matajiri wa utakatifu na maisha ya kiroho. Uzima umo ndani yao tele mpaka mwisho. Mstari wa 28 sura ya 10 mstari wa 28 unasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Nami nawapa uzima wa milele. Anawapa lini? Atawapa au anawapa? Tuwe tunaielewa lugha inayotumika katika Biblia. Yesu ukimwamini anakupa uzima wa milele. Mimi nawapa uzima wa milele. Ni Yesu anayesema. Hakuna popote ambapo Biblia imezungumza habari ya uzima wa milele kama kitu kitakachokuja au kitu cha kukitazamia. Lakini mahubiri, mafundisho, injili zinazohubiriwa zinawatumainisha watu watazamie kuja kupata uzima. Kwa hiyo wanaishi ovyo duniani, hawana uhakika kama wana uzima wa Mungu ndani ya maisha yao. Wanaishi kama wanavyotaka, wanangoja waje upate. Kama huna uzima sasa, manake huko mbinguni usitegemee, ni matumaini yasiyo na tija, yasiyokusaidia. Tambua neno la Mungu, anza kumuishia Mungu, huo ndio uzima. Fanya maamuzi yaliyo sahihi, huo ndio uzima wa Mungu, ndio uzima wa milele ndani yako. Ndio Yesu aliyokuja kurudisha kwa wanadamu wanaomwamini. Ndivyo Biblia inatueleza. Sura ya 11 ya Yohana 11:25. Hebu sikiliza maneno haya.
11:25 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi ndio uzima, mimi ndio ufufuo. Mtu akiniamini mimi, hata kama amekufa anaendelea kuishi. Utaniambia, umewahi kuona watu waliokufa wanaishi? Hata mimi sijafa, sijafika huko, lakini naliamini neno la Mungu kwamba watu wanaokufa wakiwa na uzima ndani yao hawafi. Hata sasa wapo wanaendelea na Yesu Kristo. Ingawa sisi hatuwaoni, wametoweka katika macho yetu, lakini Biblia inatuambia aliyemwamini Yesu hafi. Ingawa hatumuoni, maana hatumuoni kwa sababu ametoweka katika mwili, hatuoni mwili wake, tumeuzika, lakini Biblia inasema hafi. Mstari wa 26, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Maanake tunaishi tukiokoka na kupata uzima wa milele. Sisi ni wa milele. Sisi ni wa milele. Kitakachotufanya tufe, tuondoe uzima wa milele ndani ya maisha yetu ni kutenda dhambi. Maana dhambi ni kifo. Ukitenda dhambi umekufa. Unanyang'anywa ile hali ya kifo, ile hali ya uhai ndani yako. Lakini kama unamwishia Mungu, wewe unaishi ukiwa na Yesu Kristo. Biblia inasema hutakufa. Utakufa mwili, watakuweka kabrini, lakini unaendelea kuishi na pamoja na Yesu. Namna gani? Mimi sijui. Ndivyo Biblia inavyotuambia, tunaamini hivyo. Je, unadhani Yesu alipopelekwa kaburini, alikuwa kazi zake zilikuwa zimeacha kufanyika? Alilala kaburini, kazi zake alisimama? Aliendelea kama kawaida. Pale ulikuwa ni mwili. Yeye aliendelea na huduma, aliendelea na kazi, aliendelea na kuwatumikia wanadamu. Watu wakisema yuko kaburini, hakuwemo kaburini. Maana hawezi kufa, na walio na uzima wa milele hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio neno la Mungu. Nalipenda neno la Mungu kwa sababu linatupa matumaini sasa, ili tujitahidi kukaa ndani yake tusipotee. Sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 2 na wa 3. Sura ya 17 ya Yohana inasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Wote uliompa awape uzima wa milele. Sio aje awape baadaye, anawapa wote wanaomwamini, anawapa. Angalia mstari wa 3 nasemaje? Mstari wa 3 nasema, na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe uzima wa milele ni kumjua Mungu, ndio uzima. Sio kitu fulani ambacho si kiko wapi. Ukimjua Mungu, huu ndio uzima wa milele. Sura ya 6, nirudi nyuma kidogo, mstari wa 60, sura ya 6 mstari ule wa 63 unasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo inatia uzima. Ukiwa na roho ya Mungu, uzima unakuwa nao. Mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Kitu cha muhimu ni uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Ndio maana tunasisitiza kuliheshimu neno la Mungu. Neno la Mungu, katika neno la Mungu kuna uzima. Na katika neno la Mungu kuna nguvu, kuna uzima. Tukiliweka neno la Mungu ndani ya maisha yetu na kulitii na kuliheshimu, tunao uzima. Hatutegemei kuupata baadaye, tunao uzima. Haya ndio maneno ya Mungu. Ni kama unajua tuna shida katika mafundisho. Kila kitu katika Biblia watu wanakiweka mbele, wanatazamia mbele.
Mafundisho yanaenea, watu wanatazamia vitu mbele, wanatazamia hiki tutakikuta mbele, hiki tutakikuta mbele, hiki tutakikuta mbinguni, ufalme wa Mungu tutaukuta mbinguni, sijui nini tutakikuta mbinguni. Sio kweli. Yesu hakuja kutukalisha duniani tuwe tunakwenda giza giza, kila kitu tunangoja tu tukipata mbinguni, tuje tukikute huko baadaye, sijui lini, sijui tutakapofika mbinguni lini. Yesu hayuko hivyo. Watu wamekata tamaa kwa kulielewa neno la Mungu. Ndio maana unakuta hata katika nyimbo watu wanaimba, wanatunga nyimbo ambazo hazina matumaini. Kuna nyimbo muhimu sana zinaimbwa, tutaelewa yote mbinguni. Yaani hapa wameshindwa kuelewa, wanadhani wataelewa mbinguni. Usipoelewa hapa utaelewa mbinguni wapi? Kwa sababu wanadhani tukifika mbinguni ndio kila kitu tutakuwa tunaelewa. Yesu ataanza kukufundisha huko. Umeshindwa kujua hapa, umeshindwa uzima hapa, umeshindwa kuelewa ufalme hapa. Ndio maana Wayahudi walipomuuliza Yesu, ufalme huo unaosema siku zote ufalme wa mbinguni, mbona hatuoni? Yesu alisema nini? Umo ndani yenu. Unaongoja ukaukuta mbinguni? Unaongoja uone ukishuka? Ufalme uko ndani yako. Unangoja ukamuone Mungu ukifika mbinguni? Tunamuona Mungu sasa. Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Watu wanasubiri kwenda kumuona Mungu mbinguni. Usipomuona Mungu sasa katika maisha yako, mbinguni hakuna kwenda kumuona Mungu. Mungu hajaweka vitu vya baadaye. Mungu alikuwa anaweka watu sasa. Unamwamini, unamwamini sasa, unakuwa mtakatifu sasa. Unamwamini sasa, unaokoka sasa. Unaamini sasa, unapata uzima sasa. Unaamini sasa, unaanza kumuona Mungu katika maisha yako sasa. Mahubiri ya kibinadamu yanawatumainisha watu waanze kusubiri, na watu wanasubiri mpaka wanakufa, wanakata tamaa. Uzima wa milele ni lini? Ni sasa au baadaye? Ni sasa. Mwamini Yesu. Katika sura ya 14 mstari wa 6 ni mstari maarufu sana. 14 mstari wa 6 unasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ni njia, Yesu ni uzima, Yesu ni kweli. Ndivyo alivyo, njia, kweli na uzima. Yesu ni uzima, akikaa ndani yangu mimi nina uzima. Yesu ni kweli, sio ana kweli, hana kweli, ila yeye ni kweli. Akikaa ndani yangu mimi nina kweli. Kwa sababu kuwa na unakuwa umekipata, ni kitu unachokipata, unachokipokea. Nina upendo kwa sababu naupokea upendo kwa neema ya Mungu, naupata upendo. Sikuwa na upendo, lakini kwa neema ya Mungu naupata upendo, ninakuwa nao. Yesu hapokei upendo kutoka mahali popote. Yeye mwenyewe ni upendo, yeye mwenyewe ni kweli, yeye mwenyewe ni uzima. Akikaa ndani yangu mimi, ndani yangu kuna uzima, kuna utakatifu, kuna kweli, kuna haki, kuna utakatifu, maana yeye ndiye chanzo cha hayo yote. Huwezi kutafuta utakatifu wakati uko mbali na Yesu. Huwezi kuwa na haki ya Mungu wakati uko mbali na Yesu. Huwezi kupata uzima wa milele wakati Yesu hayuko ndani yako. Huwezi kuishi duniani bila uzima ukaupate mbele ya safari yako utakapokufa ndipo upate uzima. Hakuna kitu kama hicho. Yesu mwenyewe hajawahi kusema. Maneno yetu tunawatumainisha watu kwa baadaye, baadaye, baadaye. Watu wanasubiri, wanasubiri mpaka wanakufa. Ni mfano wa mtu wa hadithi ambayo inasema mtu alikuwa hana chakula. Watoto ili watumainishe kwamba chakula kipo, aliweka sufuria na maji, aliweka na mawe ndani ya sufuria yanachemka. Watoto wanasinzia saa 1, saa 2. Anasema subirini tu chakula kitaiva. Alijua watasubiri, watachoka, watalala. Na kweli ilipofika saa 2, saa 3 usingizi ukawazidia watoto wakalala. Kumbe hakuna chakula, ni mawe. Watu wanaotumaanisha watu vitu, utakikuta hiki, utakikuta hiki, utakikuta, badala ya kuambia watu wamtafute Mungu leo. Watu wanangoja kuwa na moyo safi ili wakifika mbinguni wamuone Mungu.
Kama unaishi maisha ya kiroho leo, humuoni Mungu katika maisha yako, humuoni Mungu katika kazi yako, humuoni Mungu katika utumishi wako, unangojea uje muone. Umepotea. Umepotea. Heri wenye moyo safi, watamuona Mungu. Lini? Sasa. Kuna mstari mwingine katika kitabu cha Waebrania, tafuteni kwa bidii kuwa na utakatifu. Kuwa na utakatifu ambao bila huo hakuna atakayemuona Mungu. Wapi? Tukifika mbinguni. Leo maisha ya utakatifu yanatufanya tuonane na Mungu, yanatufanya tuwe karibu na Mungu, yanatufanya tumsikie Mungu, yanatufanya tufurahi ndani ya Mungu kwa sababu ya maisha ya utakatifu. Hatuwezi kuwa watakatifu tunakaa hapa duniani na utakatifu wetu, tunasubiri, tumejikunja, tunangoja siku moja Bwana tuchukue tukafike mbinguni alafu tukamuone Mungu. Hapana. Tuache lugha na mapokeo yetu. Biblia iko sahihi, iko wazi, inatutia moyo ili tusiwe na Ukristo ulio dhaifu, usio na matumaini, Ukristo ambao unamtafuta Mungu na kumtumikia sasa. Watu wengi ndio maana hawamtumikii Mungu leo. Wanasema tukifika mbinguni tutamtumikia Mungu sana. Hakuna kumtumikia Mungu ukienda huko. Ni sasa. Wanasema tukifika mbinguni tutaimba sana. Huo ni uongo. Hakuna kuimba huko. Kuimba ni sasa. Kila kitu wanakirushia mbele, wanakirushia mbele. Wapi? Wapi? Uzima wa milele tutaukuta mbele? Hapana. Nataka nikwambie Mkristo unayemwamini Yesu Kristo, tengeneza maisha yako, mtafute Mungu, jiepushe na dunia. Yesu akae ndani yako, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kukaa kwa Yesu ndani yako ni uzima wa Mungu uko ndani yako. Katika nyaraka pia Paulo amejaribu kufundisha, Yohana amejaribu kufundisha juu ya uzima, juu ya uzima. Nisome Warumi sura ya 8 kwa haraka. Nisome Warumi sura ya 8, naweza kupata kitu kidogo pale. Warumi sura ya 8 ule mstari wa pili unasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna sheria mbili. Kuna sheria ya dhambi na sheria ya uzima. Sheria ya Roho. Sheria ya Roho ni ya uzima. Sheria ya dhambi ni ya mauti. Kama wewe unaishi kwa sheria ya Roho, manake una uzima ndani yako. Kama unaishi kwa sheria ya dhambi, manake ndani yako kuna kifo, kuna mauti. Ukifa umekufa. Walio na uzima wakifa, inakufa miili, wataendelea kuishi pamoja na Bwana. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Kuna sheria mbili, wewe unaishi kwa sheria ipi? Unaishi kwa sheria ipi? Waraka wa Yohana, naona ni waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 unasema, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana tuwapenda ndugu. Anathibitisha tunajua kwamba tumepita. Oh. Wangapi wanaamini maneno haya? Tumepita kutoka kwenye mauti, tumekwisha kuingia uzimani. Je, hili ni jambo la kulitumaini na kuomba na kufunga? Hapana, tengeneza njia zako. Muamini Yesu Kristo. Tumepita. Tumepita. Katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15, Musa aliwaambia Wayahudi, chagueni, kuna mbele yenu kuna mama mawili, chagua uzima au mauti. Ukichagua tu uzima, ukiuchagua ni Yesu, uzima ukiuchagua ni Mungu. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, Lakini uzima, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mauti inapatikana duniani, uzima wa milele unapatikana duniani. Ukitenda dhambi unapata mauti, unakufa kiroho. Lakini karama ya Mungu kwa wale wanaomwamini ni uzima wa milele. Hapa duniani wanaishi wakiwa na uzima ndani yao. Katika kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali, kitabu cha Mithali, Agano la Kale. Niende kwa haraka. Mithali sura ile ya 8 mstari wa 35 unasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima. Yeye anionaye mimi ameona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Kumwona Yesu ni kupata uzima. Korintho ya kwanza sura ya kwanza, Korintho ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 unasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, amefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, haki na utakatifu na ukombozi. Yesu akikaa ndani yetu anafanywa kuwa hekima, anafanywa kuwa haki, anafanywa kuwa utakatifu, anafanywa kuwa ukombozi, anafanywa kuwa uzima, anafanywa yeye, maana yeye ndiye. Tunahubiri Injili kana kwamba uzima wa milele uko mbali, na watu wanaishi duniani katika maisha ya Kristo ya kukata tamaa. Wamekata tamaa, hawana uhakika wanakokwenda. Turudi katika neno la Mungu. Yesu hajawahi kuzungumza habari ya uzima wa milele kama kitu ambacho Wakristo wakingojee. Hapana. Anasema ukiamini unao uzima wa milele. Tunza uzima wa milele uliopokea, tunza usiupoteze. Kupoteza unapotezaje? Unaporudi katika dhambi unapoteza uzima. Utabaki na uhai, unaishi duniani. Watu wasiomwamini Yesu tunawaona duniani wana uhai, hawana uzima wa Mungu, sawa tu na wanyama. Ndio maana wanafanya wanavyotaka, wanafanya, hakuna kinachowazuia. Wanafanya uovu, maana uzima wa Mungu ndani haumo. Tangu ulipopotezwa kwa Adamu, Yesu amekuja kurudisha, wao hawajapokea. Kazi yetu Injili kuhubiri, waupokee uzima ule uliopotezwa, wawe na uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu ni kumjua Mungu. Uzima wa Mungu ni kukaa na hofu ya Mungu ndani, ni kujitenga na dhambi. Huo ndio uzima wa milele. Hata ukifa utaendelea kuishi. Tumesoma katika Yohana. Na lile andiko Yesu aliposema hivyo, aliona kwamba ni gumu, wengine hawawezi kuamini. Aliposema mtu anayeniamini hata akifa atakuwa bado anaishi. Hebu nimalizie kwa kumalizia ule mstari. Unasemaje mstari wa 26? 11 anasema, nisome tena 25 26. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa, yani hata kama utakufa atakuwa anaishi. Kwa nini? Alikwisha kupokea uzima. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Alafu akamalizia hivi, je, unasadiki hayo? Je, unaamini? Inawezekana hata wewe msikilizaji wangu husadiki. Yesu aliwauliza wale wasikilizaji wake, je, mnaamini hayo? Je, mnasadiki? Je, wewe ndugu yangu msikilizaji, unasadiki hayo? Unasadiki? Biblia katika Yuda inazungumza juu ya watu waliokufa. Tena inasema wamekufa mara mbili. Mstari wa 12, watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi. Yani karamu ya kiroho ni ibada. Ibada, mnafanya ibada, mnasifu pamoja, lakini humo ndani kuna watu wamekufa ila hawana hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa.
Kuna watu wamekufa mara mbili. Yaani amekufa, Yesu amekuja kutukomboa, bado mtu anakataa, bado mtu anaendelea kubisha, anaendelea na uozi, anakufa tena. Kufa mara mbili ni kwamba ukifa katika dunia hii, utakapokwenda kaburini unakufa mara ya pili. Wakati ulishakufa kiroho, sasa unakufa mwili. Watu wasio na Yesu Kristo wanapokufa katika mwili, wanakufa mwili, mnamzika. Kwanza alikuwa ameshakufa kiroho, anaishi kimwili. Akifa sasa anakufa mara ya pili. Sisi tuliokoka hatufi mara mbili. Tulishakufa katika dhambi. Yesu alipotuokoa alitufufua, akatupa uzima wa milele. Tunaishi tukiwa na uzima wa milele. Siku ya kufa tutakufa mwili, hatufi roho. Tutakufa mwili, roho itabaki hai. Wale wasio na Yesu wameshakufa roho hata leo. Watakapokuwa wanakufa kwenda kaburini, wanakufa mwili. Kwa hiyo wanakufa mara mbili, wanakufa roho, wanakufa pamoja na mwili. Mimi nimefufuka, ninamwamini Yesu, niko ndani ya Yesu. Kwa hiyo roho yangu i hai, ina uzima. Kitakachokufa ni mwili peke yake. Nitaendelea kukaa pamoja na Bwana. Hili neno la Mungu. Lishike neno la Mungu, lifurahie neno la Mungu, liamini neno la Mungu. Acha mapokeo, acha mazungumzo yasiyo na msingi, yasiyo na neema, yasiyo na neema ya Mungu ndani yake, yatakupoteza. Muamini Yesu Kristo na kushauri ndugu yangu, umfurahie Bwana, umtumikie, mhofu Mungu, na Mungu akubariki.